Maji. Chifu wa eneo la Shur Marsabit Isako Warguto Bewa na dereva Boru Abdudo Guyo wamefikishwa katika mahakama ya Marsabit na kukabiliwa na mashtaka ya kuhusika na mauaji ya watu sita akiwemo chifu na Loglogo na naibu wake. Wawili hao hata hivyo hawakujibu mashtaka baada ya upande wa mashtaka kuomba muda zaidi. Haya yanajiri huku wabunge kutoka kaunti ya Isiolo wakipinga uamuzi wa serikali wa kupiga marufuku shughuli ya uchimbaji madini katika eneo la Kom kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge na mengi zaidi.
Chifu Isako Waruguto wa eneo la Shur Marsabit aliyekamatwa tarehe 2 mwezi huu na dereva Boru Guyo aliyekamatwa jana walifikishwa mbele ya hakimu mkaazi wa Marsabit SK Arome, ambapo walikabiliwa na mashtaka ya mauaji ya watu 6 akiwemo chifu na naibu wake eneo la Yanichi Alhamisi iliyopita. Guyo anadaiwa kuhusika na usafirishaji wa wahalifu waliotekeleza mauaji hayo kwa kutumia gari aina ya Land Cruiser. Wawili hao hata hivyo hawakujibu mashtaka baada ya polisi kuomba muda wa siku 20 kuendelea kuwazuilia ili kukamilisha uchunguzi. Washukiwa hao watazuiliwa katika kituo cha polisi cha Laisamis huku kesi hiyo ikitarajiwa kutajwa tarehe 19 mwezi huu. Watu 37 pia walifikishwa mahakamani kwa kosa la kukiuka amri ya kafyu. Washukiwa hao waliokamatwa katika eneo bunge la Saku na Laisamis waliachiliwa na faini ya shilingi 2,000 kila mmoja au kifungo cha siku 14. Wakazi wa kaunti ya Marsabit wameendelea kulalamikia hatua hiyo ya serikali.
Tunafunga, tunaenda mapema, biashara iko chini, watu walikuwa wanapigana before, saa hii ndio hiyo serikali wameingia katikati.
Wale wa kuhamahama wafuatwe, mifugo zao zikaguliwe kikamilifu, wako na silaha, kwa sababu wafugaji wale wa kuhamahama ndio wanabeba silaha haswa kuleta mjini.
Wabunge kutoka Isiolo wakifanya kikao na kuitaka serikali kubadilisha uamuzi wa kupiga marufuku shughuli ya uchimbaji madini katika eneo la Kom, wakidai kuwa hatua hiyo itaathiri zaidi ya familia 3,000 zinazotegemea migodi hiyo.
We want to urge the Inspector General of Police, during this security operation, no attempt should be made to close down informal mining village of Komdurte.
Kuja kufunga hiyo informal mining ambaye inasaidia wa vijana wale wamekosa kazi, wamama wasiojiweza, hapo ndio wanapata mapato yao. Sisi tumeona hiyo ni njama.
Viongozi hao pia wamekanusha madai kuwa fedha kutoka katika migodi hiyo zinatumika katika machafuko kaunti ya Marsabit. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.